Na karibu kwenye hii section ambayo kwenye hii section au hii video au hii episode, chochote kile unavyoiangalia. Hii tutaongelea sasa, tutaongelea kitu tunakiita marketing funnel. Wakati tunatangaza biashara yetu, tuna kama chujio la kuchuja hawa watu wanaoiona biashara yetu na kuielewa biashara yetu na mpaka wanakuja kununua. Sio wote watakaosikia kuhusu biashara yetu watakuja wanunue, sio wote. Sio wote watakuja kuwa wateja wetu. Kwa hiyo tunawachuja vipi hawa wateja ili tupate wateja ambao wanatokea kwenye wanaelewa biashara yetu na tunapata wateja wengi ambao angalau wanakuja kununua biashara yetu. Okay? Niko napigiwa simu hapa, nitakuja kupokea baadaye. Sasa tuielewe kwanza funnel hii hapa. Okay? Okay, basi. Tuweke pale. Na hapa juu hii ndio funnel sasa. Nataka nikuelezee hii funnel. Hii funnel ni muhimu sana. Hii funnel ni chujio kwamba tuna hii stage ya kwanza ya awareness stage. Hapa ni watu wanaanza kuelewa kuhusu bidhaa yako. Wanaelewa kuhusu hichi kitu unachokileta sokoni. Wanakitambua. Ndio kwanza hawakijui, yani bado ni watu wa baridi. Wamekifahamu kwamba okay, jamaa anauza labda ni daktari au jamaa anasaidia kutibu pumu au anasaidia mama mjamzito aweze kupata lishe nzuri zaidi. Amejua. Lakini bado hajawaza kwamba anataka anunue kutoka kwako. Kwa nini? Kwa sababu labda sio mteja wako au hakuamini au haoni kwamba atafaidika nayo. Anakuwa kila mtu anakuwa na sababu zake hapa. Okay? Sasa huyu mtu kuna vitu tofauti tofauti vya kumtangazia mtu ambaye hajui chochote, ambaye ni wa baridi. Kwenye awareness stage ndio huyu mtu ambaye ni wa baridi kabisa, hajui chochote kuhusu bidhaa yetu. Baridi kabisa, hajui chochote. Sasa kuna mbinu za kuna aina ya content za kutengeneza kwa ajili ya kumtangazia huyu mtu. Okay? Kwenye consideration stage, hii ni hatua ambayo ni mteja wetu sasa ashajua, lakini sasa anaanza kuona okay, hii biashara naweza nikanunua. Sio leo, lakini naweza nikanunua. Sasa ili tumuongezee mshawasha wa kusema nataka ninunue sasa hivi kwa sababu ndo tunaitaka. Huyu ni wa uvuguvugu kwenye consideration stage. Yule wa moto sasa ndio kwenye conversion stage. Sasa huyu naye tuna namna ya kumtangazia au kumfanya aje kununua. Kwa hiyo kwenye conversion stage tunamtoa yule mteja wa moto, tunambadilisha kuwa mteja ambaye amenunua, kuwa mteja wetu kabisa. Okay? Kwenye consideration stage hawa ndio wale ambao ni watu ambao bado hawajanunua, hawajawa wateja. Awareness stage ni mtu ambaye hajui kabisa kuhusu bidhaa, tunaanza kumuelimisha kuhusu bidhaa yetu. Okay? Kwa hiyo hizo ni hatua tatu tofauti za wateja ambao bado hawajanunua. Wale ambao hawajui chochote kuhusu biashara yetu, tunawaelimisha kuhusu biashara yetu. Wale ambao wanaelewa kuhusu biashara yetu lakini hawaiamini, labda wana sababu kwa nini bado hawajahisi kama wanataka wanunue. Alafu kuna hao ambao wanataka kununua. Okay? Alafu kuna hili kundi la watu ambao wameshanunua na tunataka wawe wateja wetu wa kudumu hawa. Sasa ndio ninachokuambia, sio wote ambao wanakuja kuifahamu kuhusu bidhaa yako watakuja kuifikiria bidhaa yako kama ni bidhaa ya maana. Na sio wote wanaoifikiria kama ni bidhaa ya maana watakuja kununua. Na sio wote watakaonunua watakuja kuwa wateja wa kudumu. Na sio wote watakao kuja kuwa wateja wa kudumu wataenda huko wakutangaze kwamba wameuona mkono wa Bwana. Okay? Na hii ndio ninayotaka nahisi tumalizane nayo. Okay? Kwa hiyo hii concept tumeigawa katika maeneo matatu. Tuna juu, upande wa juu kwenye chujio hapa, top of the funnel, lakini katikati hapa, lakini pia na kwenye conversion hapa. Okay? Now, hii vitu nakuelezea ni muhimu sana kwa sababu tukianza kuingia kwenye technical ndio utakuja kunielewa. Okay? Sasa nataka tuende kwenye direct kwenye hizi. Kuna vitu vingi tu niliviongelea hapa ila tutavirudia. Ngoja tuongelee sasa top of the funnel kwa hawa wateja wa baridi. Baridi. Okay, baridi. Wateja wa baridi. Okay? Okay? Wateja baridi. Wateja baridi. Okay? Sasa hawa wateja ni objective yetu ya biashara yetu kwa hawa wateja ni kutengeneza awareness na kuwapa elimu. Ndo nani yetu. Sio lengo letu, sio kwamba eti wanunue.
Hamna. Yaani kama wateja hawakujui na unatengeneza content na lengo lako unataka wateja wanunue, ni of course labda uwe umetengeneza content ambayo ni yenyewe, uwe na landing page ambayo ni yenyewe. Kwa hiyo hiyo ni challenge. Okay? Kwa hiyo kwenye hii hatua mara nyingi wateja wanakuwa hawajui chochote kuhusu biashara yako, kwa sababu kumbuka hapa tuna deal na wale wateja ambao tayari tushajua kabisa kwamba hawa wateja ndio tunaowalenga. Tushajua kabisa wana changamoto, lakini hawajui kuhusu sisi kwamba ndio tunaenda kutatua changamoto yao. Kule tulivyokuwa tunafanya customer analysis, tulijua kabisa ni aina gani ya wateja, tukaelewa changamoto zao, tukaelewa kila kitu. Hapa sio kazi hiyo, sio kazi tunayoifanya hapa. Hapa kazi yetu ni kuwafanya wale wateja ambao tayari tunajua wana changamoto, tunataka tuwaelimishe kwamba kuhusu sisi, kuhusu bidhaa tunayotoa na kuelimisha kuhusu changamoto yao, ili wajue kwamba sisi ndio tunaenda kutatua changamoto yao. Okay? Now, kwa hiyo hawa jamaa waga wanatafuta sana sana hawa watu waga wanatafuta content ambazo zinaongelea tu vitu vya kawaida vya uelewa kwamba jinsi ya kufanya nini, jinsi ya sijui, yani kwa mfano kama unatengeneza website na website yako taarifa utakazoziweka hapa ni elimu ya jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kufanya nini. Okay? Sio unanielewa? Naomba unielezee kwenye comments kama unanielewa. Okay? Kwa hiyo ukitengeneza video, ukitengeneza vitabu, ukitengeneza nini, sana sana utakuwa unaelezea jinsi ya kufanya vitu. Auelezei au uambii, okay, tunauza sijui nini, njoo ununue, njoo ununue hii bidhaa. Kwa mfano, okay, mimi napenda mazoezi. Kwa hiyo nina hii ni pre-workout. Okay? Kwa hiyo kampuni inayouza pre-workout ili nipate mimi ambaye nipo kwenye awareness stage, kwa mfano nipo kwenye awareness stage, itakachofanya ni itatengeneza blog mtandaoni kuelezea jinsi ya labda jinsi ya kutumia vizuri pre-workout, alafu pia pre-workout inasaidia nini. Umeona? Nataka tu nipate uelewa, nipate elimu, ndo kazi yangu. Nataka tu nipate elimu. Kwa hiyo watatengeneza blog post ambayo ile blog post mimi nikienda ku Google kitu itakuja kule. Kumbuka tushaongelea search engine optimization kwamba unataka mtu akisearch kitu pale akupate wewe, awe na uwezekano mkubwa wa kukupata wewe. Kwa hiyo nikienda kusearch pale jinsi ya kutumia, labda kama wewe ni daktari tuseme una deal na afya ya mama na afya ya mwanamke tuseme. Hivi ipo hiyo. Kila mtu inabidi awe na afya. Kwa hiyo kama unatengeneza kitu ambacho kina deal na mtu specific, utatumia hivyo vitu kama jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kufanya nini, okay? Umuhimu wa vitu fulani, umuhimu wa sijui kufanya nini. Yaani hapo unamuelimisha tu, haumuuzi kitu, unamuelimisha. Okay? Sasa akishaingia atakuja kuona okay, huyu jamaa anaelewa kuhusu hichi kitu. Sasa hii changamoto yangu huyu jamaa anaweza akanisaidia kuitatua. Anielezee kwanza. Kwa hiyo atakufuata labda kwenye bio, ataona, atagundua oh, ndio huyu mtu ameona content. Baada ya kuona ile content kwenye social media, ndio sasa ameshagundua oh, ndio huyu mtu anayetatua changamoto zangu. Na kwa kuwa umeshamuelezea tayari kuhusu umuhimu wa kitu fulani, kichwani mwake atakutrust zaidi, kwa sababu lengo letu sisi ni kutengeneza more trust, si ndio? Kwa hiyo aina ya content ni kama hizo, unatengeneza post za Twitter, za blog, au blog posts, unatengeneza infographics za kufundisha vitu, unatengeneza video za kuelimisha, unatengeneza vitabu, unatengeneza vitu kadha wa kadha, na tutaviongelea kama utahitaji msaada kwenye hii section, then nimekuwekea link hapo, unaweza ukajaza form kama unataka kujiunga kwenye program. Yeah, lakini hatua ya pili ni level ya pili ni pale katikati kwenye ili chujio letu tuliloliongelea, okay? Kwenye hapa watu ambao tayari wanajua, wateja vuguvugu. Wateja vuguvugu. Okay? Hawa wateja vuguvugu ni wateja ambao hawajui, yaani wanajua kuhusu biashara yetu, lakini bado wanafikiria. Bado yani hawajaamua kununua. Wanatufikiria. Wanatuconsider, wako kwenye consideration stage. Okay? Sasa kwenye hii hatua wateja wetu tutakachofanya ni tunachotaka ni Cha kwanza kwenye hii hatua nataka ujue kwamba hawa wateja wanaielewa changamoto yao tayari na wanaelewa kwamba sisi tunaweza tukatatua changamoto yao. Sasa wanachoulizia ni kuna masuluhisho ya aina gani yanayoweza kutatua hiyo changamoto yao. Okay? Yaani bado wao wako kwenye kufikiria solution au kwenye kufikiria solution, kufikiria watu wanaoweza kutatua changamoto zao. Kwa hiyo kama ni wewe tayari washajua kama ni wewe, wanakushindanisha kichwani mwao subconsciously, wanakushindanisha wewe pamoja na competitors wako. Kwa hiyo hapa kazi unayofanya ni kuwanacha, ni kama kuwatunza vizuri, okay? Now hapa ndo inabidi utoe content ambazo ni more detailed, kama vile unatoa case study, unatoa jinsi nanili labda content za kuwa guide jinsi ya kufanya vitu, zile reports za tafiti pamoja na nini. Lakini pia unaweza ukawapa charts za kushindanisha vitu, lakini pia unaweza ukawapa pia na sample, okay? Mfano Netflix wakija wanakupigisha sample ya ile free trial ya mwezi hivi hivi bado ipo Netflix? Nahisi hamna tena. Kwa hiyo kwa sababu washapata watu wengi sasa hivi. Watu walikuwa wanafungua ile free trial tena, free trial tena nyingine na email tofauti. Okay? Kwa hiyo kama hautatumia email, which nahisi kama hautatumia sana email, lakini ujue email waga zinasaidia sana. Sasa kusubstitute email waga tunatumia sana Twitter, kwa sababu Twitter ni sehemu ambayo unaandika zaidi, mtu anaweza akaenda akasoma, akachukua muda wake akasoma zaidi. So yeah, kwa hiyo hapa ndio tunatengeneza content ambazo zipo special kwa ajili kuwapeleka hawa watu kwenye kufanya maamuzi. Okay? Now tukishamaliza hapo tuna hatua ya kundi la hao wateja sasa, wateja wa moto sasa. Hawa wateja ambao tayari wako wanaelewa changamoto, okay? Wanaelewa changamoto na wapo tayari kufanya manunuzi. Sasa najua unajiuliza, sasa kama mtu yupo tayari kufanya manunuzi, kwa nini tutengeneze content za aina hiyo? Utayari wa kufanya manunuzi upo kichwani. Mteja hakwambii kwamba nipo tayari kufanya manunuzi. Yaani utayari wa mteja kufanya manunuzi upo kichwani mwake. Kwa hiyo content unazotengeneza zinabidi zideal na wateja wa hawa wateja wa moto. Okay? Wateja wa moto. Wateja wa moto. Okay? Hawa ni wateja ambao tunawataka hawa. Okay? Sasa hawa wateja ndio tuna convert kuwa wateja wetu, na huyu mteja tushamtunza vizuri kupitia hizi hatua. Sasa kitu kinachofuata, wanachotaka ni wawe na uhakika kwamba hii huduma kweli inafanya kazi. Wanataka waone wateja wengine wamesemaje, wanaweza wakaelezea kuhusu modo za jinsi wanavyolipia, lakini pia taarifa zaidi kuhusu hiyo bidhaa unayouza. Okay? Lakini pia wanataka kwa mfano kama unataka uwape huduma ya moja kwa moja, wanataka waelewe zaidi. Okay? Which by the way, mpaka kwenye hii hatua nataka uelewe kama unataka kupata consultation zaidi kutoka kwangu mimi na wewe tukishirikiana kutengeneza hiyo brand yako. Tuna community moja online, yeah, school community ambayo gharama yake ni $27 kwa mwezi. Lakini pia kila hatua ambayo utakuwa unapata challenge kwenye hizi hatua yote, kuanzia meditation stage kule juu, wakati tunaelewa biashara, tunaelewa, tunatengeneza brand yetu, lakini pia tunamuelewa mteja wetu, tunamchambua competitor. Vyote hivyo tutafanya pamoja, lakini kila wiki tutakuwa na vikao vya pamoja mimi na wewe kwa ajili ya kuchambua hii biashara. Lakini pia tutakuwa na wafanyabiashara wengine au wajasiriamali wengine kama wewe ambao wako kwenye hizi communities na wanatengeneza biashara zao mtandaoni. Wao watakuwa wanashare pia experience ambazo wanapitia au wana strategy wanazotumia kupata wateja zaidi. Lakini pia ukiwa na maswali, mimi ndo nitakuwa sasa direct, sasa utakuwa unanipata na kujibu face to face au one on one au something like that. But anyway, kwa hiyo ukihitaji link ndio ipo kwenye description, utajaza taarifa zako, Au kama unataka kuingia direct, then utanifuata Instagram, jina langu Mark Benvix, utajiunga kwenye hiyo community. Okay? So anyway, kwa mfano kwenye hii stage sasa, kwenye hii stage tukipata ushakutana na content ambazo mtu anakupa discount. Kwa mfano unaenda kwenye website, alafu kwenye ile website wanakuambia, "Hey, ukitumia kodi fulani, ile kodi itakupa punguzo la asilimia fulani." Okay? Yule kwa sababu yule mteja kama, and by the way, mteja ambaye ushajua anaweza akanunua bidhaa yako, kama ukimtangazia mara ya kwanza, huyo mteja anaweza akakuamini right away akanunua bila kuanza kusumbuka, yani bila kuanza kusumbuka, bila kuanza kusema okay, anapita kwenye awareness stage, anaenda kwenye consideration stage. Unaweza ukamtangazia tu siku ya kwanza akakutafuta na akanunua na ukatengeneza pesa. Okay? Lakini sasa kuna ili tuweze kutengeneza, ili tuweze kumsaidia mteja ambaye bado ana changamoto, ana wasiwasi kuhusu biashara yetu. Content tunazotengeneza zinabidi zimsaidie huyu mteja kutoka kwenye hilo kundi la watu wanaofikiria kwenda kwenye kufanya maamuzi. Okay? Kwa hiyo mteja anachohitaji sasa hivi ni ile kusukumwa tu kidogo. Okay? Kusukumwa hivi kidogo, nenda kanunue. Wewe unajua ulikuwa ukisukumwa tulivyokuwa shule, ulikuwa kwa mfano unampenda dem fulani hivi, masera wanakujua kabisa, unampenda kila siku, unamsema, unamuongelea huyo dem. Wakikuona muda fulani unatembea, unamkaribia huyo dem, unakusukuma ili demu akuulize, "Wewe mbona?" Conversation ianze. Okay? Sasa kati ya hivyo vitu pamoja ni kati ya vitu ambavyo unaweza ukafanya kwenye hii stage ni tunatoa demonstration za bidhaa zetu, tunatoa testimonials, okay? Which kama tukifanya kazi pamoja, kuna njia ambazo, kuna strategy kadha wa kadha ambazo tunaweza tukafanya katika kufanya hivi vitu, kama kutengeneza customer testimonial, kupata reviews za wateja, kutengeneza pricing models na bei ambazo ni nzuri sana, lakini pia kutoa product information ambayo ni detailed kiasi kwamba anaitaka, lakini pia kumuonesha hivyo vitu vingine. Lakini pia hapa tunatengeneza content ambazo ni directly za kuuza. Okay, kuna content ambazo unatengeneza ambazo ni directly zinaenda kuuza kwa mteja, au content ambazo zinatoa offer kwa wateja, au content ambazo zina za promotion au deal kama hizo. Lengo letu ni kuwasaidia wale wateja ambao tayari wanafikiria kuhusu kununua, waje kununua. Wakishaona offer, hey, kuna offer na nilikuwa nataka ninunue hichi kitu, na ananunua. Okay? Now, mpaka hapa naomba unielezee kama umejifunza chochote. Tafadhali, tafadhali, okay, kama unaweza kwenye comments hapo nielezee kama umejifunza chochote, nielezee ulichojifunza, au pia ukifika kama umefika sehemu kwenye video unaweza ukatumia ukaangalia muda fulani kwenye dakika fulani mpaka dakika fulani umejifunza kitu fulani, unaweza ukaandika kwenye comments. Sijui mimi nahisi hiyo mtu mwingine akija akaangalia hii video akakuta comment yako, anaweza akaja pia naye akajifunza. Kwa hiyo nitafurahi sana kama ukisema hivyo, ukifanya hivyo. Okay? Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu sana kufanya na ni muhimu sana kutrack, na ukishavitrack hivyo vitu vyote vitatusaidia sisi kujua aina ya content tunayotengeneza na jinsi ya kuformat hiyo content na taarifa tushapata taarifa gani za kutengeneza content, kwa sababu tulikuwa kule kwenye professionalization stage wakati tunaelewa zaidi taarifa zaidi au elimu zaidi ya kupata. Okay? Yeah, na nahisi hapo tumemalizana na content na.